Peaceful.
Bwana atuokoe na kila lisilofaa, kila lisilo la kufaa Bwana atuokoe nalo ndani ya kanisa lake, katika taifa letu Kenya, Uganda, Tanzania, Kongo na dunia nzima.
The Lord to save us from all not worthy. All not worthy. The Lord to save us from. In His church, in our nation, Kenya, Uganda, Tanzania, Congo, the whole world, all not worthy.
Kila lisilo la kufaa, kila lisilo la kufaa, kila lisilo la kufaa, Bwana Mungu wa mwanzilishi atuokoe nalo katika taifa letu, katika Tanzania, ni Uganda, ni Kongo, ni Burundi, East Africa yote na dunia nzima.
All not worthy. All not worthy. The Lord God the founder to save us from. In our nation, Tanzania, Uganda, be it Congo, be it Burundi, the entire East Africa, and the whole world.
Mungu anajua ya kufaa na yasiyo ya kufaa.
God knows what is right and what is not right.
Bwana atupe sote amani chini ya jua hapa, atupe amani, maana tumewekwa kwa ajili ya amani.
May the Lord give peace to all of us. Under the sun here, let him give us peace. Because we've been set for peace.
Haleluya!
Hallelujah.
Wanadamu wapewe kupendana, amani iweko kwa wakubwa kwa wadogo.
A human being to be given peace from the young and old, under the sun right here.
Chini ya jua hapa atupe amani, maana sote tu ndugu.
Let him give us peace. Because we are all one family.
Mungu atupe kupendana.
God to give us the love in between.
Mahali penye kupendana hakuna awazaye mwenzake baya.
Where people love one another, no one thinking evil against the other.
Ndio anasema katika Warumi 13:8, msiwewe na mtu chochote bali kupendana.
That is how he says in Romans 13:8, oh, no man anything, but loving one another.
Ampendaye mwenzake amtendee neno baya.
One loving his fellow doesn't do good, doesn't do evil.
Kule kusema usizini, usiue, usiibe, yote imejumlishwa katika neno moja, mpende jirani yako kama nafsi yako.
That we don't commit adultery, don't kill. All that is comprehended in one, that love thy neighbor as thy own self.
Na ampendaye mwenzake amtendee neno baya.
And one loving his fellow doesn't do evil unto him.
Wanadamu wapewe kupendana, wakubwa kwa wadogo wapewe kupendana.
Human beings to be given to love one another. Young to old, be given to love one another.
Haleluya!
Hallelujah.
Chini ya jua hapa watu wakipendana wanakuhurumiana, na amani ndio Mungu ametuweka tuwe nayo.
Under the sun where we are. Once people love one another, they are merciful to each other in peace. That is why God has set us to have here.
Bwana atuokoe na kila sio la kufaa.
May the Lord save us from all not worthy.
Haleluya!
Hallelujah.
Na kama una lako ni fundisho, mwambie Bwana niumbie niwe yule akubalie kurudiwa tena, unijalie kuwa yule apendaye, unisamehe na kuniponya kila kuchukizwa kuliko ingia ndani mwangu.
If you have your own matter too, be it a teaching, tell the Lord to enable you. Better is one who is accepting to be reproved. Again, enable me to be one who loves. Forgive me and heal me from all the offenses that have got unto me.
Bwana unisamehe, uniponye, unijalie kule afuataye wewe kwa moyo, kwa kupenda, ili nifikie wema wako na utakatifu ulioniitia na mema ulioniitia chini ya jua.
Lord, forgive me and heal me. Enable me to be one who follows you heartedly and with love, so that I attain your goodness and the holiness you called me for, and the goodness you called me for under the sun.
Ndio nakwambia jana, siku ya kukubalika anasema nilikuokoa, na siku iliyokubalika na alikusikia.
That's what I tell you yesterday. An accepted day, he says, I saved you. The accepted day, I heard you.
Siku iliyokubalika ni sasa, na siku ya wokovu ni sasa.
The day accepted is today. And the day of salvation is now.
Unapoonyeka uonyeke, unapofundishika ufundishike.
Whenever you are given the warnings, and whenever you are teachable, be teachable.
Haleluya!
Hallelujah.
Pige magoti tumuombeni Mungu.
We kneel down and pray to our God.
Kwa sababu wameona watu wengi baba zao waliolinda baba zao.
I didn't end the testimony from Samburu.
Jana tulipoomba,
Yesterday after prayers,
Mungu wa mwanzilishi asamehe
God of the founder to forgive
na kila hofu iliyomwingia mwana huyo.
from all the fear that came to that child.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana muondolee.
And the Lord to take away.
Asubuhi akanipigia simu.
In the morning they called me.
Sasa asubuhi wanipigia simu tukiwa pale ofisini tunaongea.
They called me at a time I was in the office.
Lakini nilipofika nyumbani nikapiga.
But getting home they called.
Akasema ni mimi wa jana wa Samburu.
They said, we are the ones who called you from Samburu.
Yule mwana nilimwambia huyo tumeomba atalala usingizi mzito.
I told them we pray the child will sleep so soundly.
Aminini shetani ameenda.
Believe the devil has gone away.
Wakasema ni kweli. Tulipomaliza maombi alinyamaza na kalala mpaka asubuhi.
They said it's very true. After the prayers, the child was very quiet and slept overnight.
Ameoga, amevaa uniformu, ameenda shuleni.
In the morning, and that is it again, the child has gone to school.
Alilala kweli usingizi mzito.
Truly, the child slept soundly,
Na sisi tuliomba baada ya maombi nikasikia zi.
and we prayed after a while, the quietness.
Nikawaambia huyo atalala usingizi mzito bwana shetani ameenda.
I told them he slept that way because the devil has gone away.
Na amepona.
And the child has been healed.
Akasema kweli alilala.
They said, it's true, the child slept soundly.
Alipoamka akaoga, akavaa uniform yake.
When he woke up, washed himself.
Hata hivi ameshinda shuleni.
Right now, he has stayed in school.
Mungu wa kazi,
God of works,
Mungu wa baba missionary na mama mwanzilishi
God of a founder, father missionary and a founder mother.
katika Kristo Bwana wetu.
In Christ our Lord.
Anasema wanaonitumaini mimi hawatatahayarika,
He said, those who hope in me will never be ashamed.
wanaonifanya mimi kuwa msaada wao
Those who make me to be their help will never be ashamed.
hawatatahayarika. Amen.
Amen.